E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya kutamatika mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba, dabi ya Kariakoo, huku Simba akipoteza kwa bao 2-1, Yanga anaendelea kuongeza pointi na kujikita zaidi kileleni mwa msimamo akiwa na pointi zake 58. Simba anaendelea kukaa nafasi ya tatu mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kutamatika mchezo huo, Ansi Rafael mchambuzi anasema mechi ya kibabe kati ya Simba na Yanga imemalizika na Dar es Salaam Young Africans na Dar es Salaam ni kijani na njano. Wananchi wameibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya mnyama. Kwenye mpira wa miguu lazima utumie vizuri nafasi zako, la sivyo utambulia kichapo na maumivu. Simba ilikuwa ni timu bora kwa dakika 15 za kipindi cha kwanza kabla ya Yanga hawajapata penalti na kufunga bao la uongozi. Setup ya Benchika ilikuwa bora sana. Simba wakiwa na mpira walitoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 3-1-3-3. Mstari wa kwanza wa ulinzi uliundwa na mabeki watatu Chimaloni, Nonga na Zimbwe, kisha mbele yao alisimama namba 6 mmoja Babakari, huku Mwenda akisogea mbele kuungana na namba 8 wawili Ngoma na Kanuti, na mwisho kabisa mbele walisimama washambuliaji watatu Chama, Sadio na Kibu Dennis. Ndani ya dakika hizo 15 za kipindi cha kwanza Simba walitawala sana na kutengeneza nafasi za kutosha, ila umaliziaji mbaya uliwaumiza. Gamondi ni master aswa. Dakika 10 za kwanza alianza na mfumo mama wa 4-2-3-1 kwenye kuzuia na kushambulia. Baada ya kuona Simba wanatoka sana, pressing yake pale pale alibadilisha mfumo kwa uzuiaji na kwenda kwenye 4-4-2 compact, kwa maana mstari wa kwanza wa uzuiaji uliundwa na Guede na Zizi, lakini nia ya Gamondi haikuwa tena kufanya high pressing, badala yake walifungamana na kushambulia kupitia pembeni. Mikimbio ya Mzize na Guede imewamaliza Simba. Yanga wakipata mpira, Guede na Mzize walisambaa mapembeni kama mawinga, kisha Max na Zizi waliingia ndani kwenye zoni ya 14 na kutengeneza idadi ya namba 10 wawili. Walichofeli Simba ni kushindwa kujua Guede na Mzize sio mawinga, badala yake ni washambuliaji halisi. Wakati hivyo kuna muda walitoka pembeni na kuingia kwenye boksi ili kumalizia mashambulizi. Mfano ni lile goli la Guede. Full time Yanga 7 Simba 2. Yanga 7 Simba 2. Huyo ni uchambuzi wa Rafael akisema mchezo umetamatika salama na Yanga ameibuka na ushindi wa bao 7-2 dhidi ya Simba Sports Club. Ni dabi ya Kariakoo iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni maoni yako juu ya kiwango cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia na Simba wanafeli wapi katika mchezo huu, wamefeli wapi kutokupata matokeo? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.